Kwa majina naitwa RAPHAEL Simon Ndelwa, ni mkurugenzi wa Raphael Group Limited. Mimi ni mkazi wa Mbeya na ni mwenyeji wa Mbeya, lakini pia ni mdau wa michezo katika mkoa wa Mbeya. Ninafurahi sana kuona sasa hivi kuna ujio marathon yanayodhaminiwa na Dr. Tulia, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na naibu spika wa bunge la Tanzania. Kwa tunajivunia sana katika mkoa wetu kuwa na mashindano makubwa kama marathon. Mashindano haya yanakwenda kufanyika sasa kwa mara ya 4 katika mkoa wetu wa Mbeya. Mashindano haya ni mashindano makubwa ambayo siku zote yamekuwa yanatuunganisha pamoja wana Mbeya, yanatuunganisha wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo, wakulima, wanasiasa. Siku hiyo huwa inakuwa ni bonanza kubwa katika mkoa wa Mbeya kwa sababu huwa inakuwa ni siku ya furaha, hasa kwa sababu tunakutana na watu ambao wakati mwingine hatuwezi kukutana nao mahali popote kirahisi, lakini mashindano yanatukutanisha nao na tunaweza kushare idea na tunaweza kujadili mambo yetu ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni wasii wana Mbeya na ni wahamasishe wana Mbeya tunapokwenda kuelekea kwenye marathon itakayokwenda kufanyika mwezi wa 5, basi tuanze kufanya mazoezi individual, mtu mmoja mmoja. Ni wasii wakulima, wafanyabiashara wadogo, watu wenye makampuni. Mwaka huu basi uwe ni mwaka wa tofauti, tujitokeze kwa wingi, ikiwezekana tuujaze uwanja wa Sokoine ulioko mkoani Mbeya ili mashindano haya yaweze kutimiza azima yake, kwa sababu mashindano haya nia yake kubwa ni kuinua vipaji katika mkoa wetu wa Mbeya na kutukutanisha ili tuweze kufahamiana kama hivyo. Sasa watu wanapokuwa wanajitokeza wachache, maana yake hatutimizi malengo ya mashindano. Kwa hiyo malengo ya mashindano haya ni makubwa kuliko wana Mbeya labda tunavyoyatazama. Tujitokeze kwa wingi ili tufanye kwa pamoja na iwe ni siku ya wana Mbeya. Kwa sasa wana Mbeya waone haya mashindano sio ya watu wa kutoka mbali na Mbeya. Mashindano haya ni ya wana Mbeya, watu wa Uyole, watu wa Mwasanga, watu wa Mbarizi, watu wa Tukuyu. Tujitokeze kwa wingi, mashindano ni ya kwetu, na mashindano haya hayana kitu cha ajabu. Wewe mwenye uwezo wa kukimbia kilomita 5 shiriki, mwenye uwezo wa kukimbia kilomita 10 shiriki, mwenye uwezo wa kushiriki kilomita 20 shiriki, mwenye kilomita 40 ashiriki. Ndio maana mashindano yametoa fursa kuanzia kilomita 5. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye hana pumzi ya kutosha, maana yake anaweza kushiriki kwenye mashindano na akakaa kwenye nafasi yake ambayo anaweza akashiriki kwa ukamilifu na akafanya. Lakini kwa sababu tangazo hili limekuja mapema sana, sasa hizi tunazungumza ni mwezi wa pili, tunao muda wa kujifua na muda wa kufanya mazoezi ili kuweza kuyafikia mashindano haya. Itakapokuja marathon mwezi wa 8, mwezi tarehe 8 mwezi wa 5, maana yake ikukute umejiandaa ili tuweze kutimiza malengo ya wanambeya. Mashindano ni ya wanambeya. Wanambeya tujitokeze kwa wingi popote tulipo ili tuweze kushiriki kwa pamoja mashindano haya kwa sababu ni ya kwetu. Kikubwa wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya waone pia haya mashindano sio mashindano ya mtu peke yake aliyeyaanzisha. Mashindano haya wafanyabiashara wa Mbeya wanayo nafasi ya kutoa udhamini na kuweza kuchangia katika mashindano haya. Unaweza ukawa na kikundi chako cha jogging. Haijalishi kimetoka wapi, hata kama ni kijijini kwako, unaweza ukakivalisha jezi ya kwako, lakini ukakisogeza kwenye siku ya marathon ili kuweza kujoin. Sasa tukiwa na vikundi vingi vya kuimba, tukiwa na vikundi vingi ambavyo vinashangilia, maana yake ndio ukamilifu wa haya mashindano. Maana yake rai yangu kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa wingi, lakini ni sehemu ya matangazo ya biashara zao. Ikiwezekana kuonana na wasimamizi, tutengeneze bana, tutengeneze matangazo ya aina mbalimbali ili tuweze kuinua na tuweze kuutangaza mkoa wetu wa Mbeya pia kupitia mashindano haya ya marathon. Tunaweza tukatangaza utalii, tukatangaza chochote tulichonacho mkoa wa Mbeya. Kama mimi Raphael nitatangaza mchele wangu kwa sababu ndo kazi yangu. Kwa hiyo na mwingine ajitokeze, mwenye ndizi atangaze ndizi, mwenye parachichi atangaze maparachichi, mwenye maji atangaze maji. Manake ndio muda wetu na nafasi yetu na sisi ya kujitangaza. Kwa hiyo tujitokeze wafanyabiashara kwa wingi ili na sisi tuweze kwenda kujoin kwenye.
Kwa sababu tumesema mashindano haya ni ya kila mtu, yanatukutanisha wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi na wenzetu wanasiasa. Kwa hiyo ni wigo mpana sana. Utakutana na wanasiasa ambao huna nafasi, wakati mwingine ulikuwa unawatafuta kwa nguvu zote, huwezi kupiga nao picha, huwezi kuongea nao, lakini pale tunakutana na tunaongea tu, maana kunakuwa ni uwanja. Sasa kuna muda tumemaliza mashindano, lakini tumekaa tunaanza kubadilishana mawazo, huyu anakaa na huyu, huyu anakaa na yule. Kwa hiyo ni sehemu ya bonanza. Kwa hiyo tufanye ni bonanza, tushiriki pamoja ili tuweze kuchangamsha mkoa wetu wa Mbeya, kwa sababu mashindano yako mbali. Tuanze kujiandaa sasa. Tutakapofika tarehe 5 ya mwezi wa 5, nina imani wana Mbeya tutakwenda kuujaza uwanja wa Sokoine.